Wala na'lamu innaka allamul ghuyubi. Ndugu Waislamu, baada ya kuelezana kuhusu mambo ya tahara, kuhusu mambo ya sala, leo insha Allahu taala tunaingia katika mlango wa zaka. Nani anayewajibika kutoa zaka? Vitu gani vinalazimika utoe zaka? Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, kwa kiwango gani utatakiwa uanze kutoa zaka? Na hapa tunajua yatawaumiza baadhi ya watu kwa sababu maelekezo ndivyo yalivyo, lakini pokea kuwa hii ndio dini yako, wala usitizame anaokueleza ni nani. Madhali yameelezwa kutoka kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu hii ndiyo dini yako. Kitabu hiki kitazungumzia hukumu za zaka. Kwanza, neno zaka katika lugha ya Kiarabu maana yake annamau, ni kitu kuongezeka, kitu kukua. Watatuhiru, zaka katika lugha ya Kiarabu ina maana kutaharisha, kukisafisha kitu. Walbarakatu, zaka ina maana ya baraka, kitu ulicho nacho ukikitolea zaka umekitia baraka. Wa kathratul khairi, lakini ina maana pia ya kitu hicho kuwa na khairi nyingi. Hii ni sehemu ya maana ya neno zaka katika lugha ya Kiarabu. Wa shar'an, ama kwa upande wa wanasheria wanaposema zaka, wana maana ismun liqadri min almali, ni jina la kiwango fulani cha mali, makhsusin maalumu, yusrafu li asnafin, kinatolewa na kukabidhiwa na kitumiwe na watu wa aina maalumu, makhsusatin, watu aina maalumu, bisharaita, kwa masharti maalum. Mali yako mwenyewe umeichuma wewe mwenyewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, basi yule aliyokuruzuku ametoa maelekezo, ukifikia kiwango hiki utoe zaka. Tunaelewana? Haya, wasumiyat bidhalik, zaka imeitwa hivyo lianna almala yanmu bibarakati ikhrajuha, mali inaongezeka kwa baraka ya kuitoa, tofauti na mtizamo tulionao sisi wanadamu wa kawaida kwamba unapotoa kitu wewe akili yako inasema umeshapunguza, na mtizamo huo ni mtizamo ambao umeambatana na sheitani. Qur'ani inasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo katumba, yeye ndo aloturuzuku, yeye ndo anatujua, katuamrisha tutoe zaka. Kwa asilimia 99 tuna hakika kabisa unapotoa zaka, kwa kuwa akasema Mungu, hicho kinaongezeka. Lakini kwa kauli ya sheitani moja tu kwamba sheitanu yaidukumul faqra, sheitani anakuahidini kuwa mkitoa mtafakirika, mtakuwa mafukara. Mnatekeleza kauli moja, mnaacha kutekeleza kauli ya muumba wenu. Ash-shaytanu yaidukumul faqra, sheitani anakuhimizeni na anafanya juhudi kwamba kama mtatoa mtakuwa mafukara, mukitoa kesho kesho kutwa umefilisika, wale wale waliokuwa ukiwapa watakucheka. Si ndivyo Waislamu? Haya, mali kwa sheria ya Kiislamu inaongezeka kwa kutoa zaka.
Kwa ile baraka ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaitia baraka mali ile. Ni wangapi wana mali chungu mzima lakini mali zao hazina baraka? Sawa sawa, anaishi kama maskini kabisa. Yaani mtu ana mapesa ana dhiki kuliko hata yule asiyo nacho. Allah. Haya, wa duau al-akhir, na mali inakuwa na kuwa na baraka kwa dua ya wale uliowapa zaka. Haiwezekani mtu mpe zaka alafu akae kimya, lazima atamwambia Mungu, mfungulie huyu, ya Rabbi mpe huyu, ya Rabbi pale anaposhindwa mfungulie huyu. Ni wangapi walio na uwezo? Twende. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifuna. Hii Qur'ani sio ukaambiwa hadithi hii dhaifu au sijui namna gani. Hii aya, wama ataitum min zakatin, na mnachokitoa katika zaka, turiduna wajha Allah, mnachokikusudia kwa utoaji wenu wa zaka ni kutekeleza na kukamilisha maamrisho na kutaka radhi za Mungu. Faulaika humul mudhaifun, hao wanaoyafanya namna hiyo ya kutoa zaka, hao ndio wanaoongezewa kipato chao na mali zao. Mwenyezi Mungu atazitia baraka na zitaongezwa maradufu. Anayesema hivi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, thumma ujubu zakati, kisha uwajibu wa kutoa zaka, thabitun bilkitabi wa sunna, umethibiti kwa aya za Qur'ani zimeeleza, pia ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeeleza, wa ijma'i, na ijma' ulama wote na Waislamu wote wameafikiana kuwa zaka ni wajibu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kuhusu hili la kutoa zaka anasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Khudh, ilkalima neno khudh, dhamiri hii inarudi kwa Saidina Muhammad. Muhammad, chukua, sio khiari, chukua, lazima kachukue. Sadaqatan, zaka, tutahhiruhum, wakitoa hizo zaka ndio wanaitakasa mali zao na uchafu na kadha wa kadha. Watuzakihim, na wanaitakasa mali yao. Khudh ni amri. Muislamu, mali ni yako mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ametoa maelekezo, serikali ya Kiislamu ichukue mali yako. Kama ingekuwa mfumo wetu ni wa Kiislamu, tulitakiwa tuwe tuna TRA ya kuchukua zaka za Kiislamu. Leo utakuta wanaofanya biashara kama hawana leseni, wakipita wale mabwana, kila mmoja anafunga duka lake, kwa sababu sheria hizi zinasimamiwa kivitendo. Usipotoa hiyo mambo ya TRA utafungwa, utafungiwa biashara zitachukuliwa. Lakini hii kwa kuwa hatuna, tunakwambia Muislamu, kwa imani yako, kwa dini yako unawajibika kutoa zaka. Lakini kama ni serikali ya Kiislamu, zaka inatakiwa ichukuliwe hata kama hutaki, ichukuliwe kwa nguvu. Na Mwenyezi Mungu alivyoweka utaratibu katika mitaa, katika miji, matajiri waliopo na mafukara waliopo, wote hawa kama matajiri watatoa zaka zao na mafukara wakatimiza yanayotakiwa, basi zile zaka zilizotolewa zitawaeneza, zitatosha katika hii jamii. Jamii inakosa kwa sababu matajiri hawako tayari kutoa zaka. Natakiwa kuwa kuna Wizaratul Awqaf wa Shu'unu Zaka, humo ndio wanatakiwa wakapewa mishahara. Lakini wapi Waislamu? Allah, nyinyi wenyewe ni mashahidi, nyinyi ni mashahidi katika kipindi hiki.
Ni Waislamu wangapi wanachangia katika mambo si ya la ilaha illa Allah? Mabilioni, sio milioni, waacha milioni, hela ndogo hii. Mabilioni wanatoa watu kwa sababu la ilaha illa Allah. Allabibu yakfihi ishara, mwerevu akiashiriwa anaelewa ameambiwa nini, sio mpaka aambiwe maneno yote eh? Haujaelewa bado. Na hawa wanaotoa katika sura hii, waambie katika dini kama watatoa katika sura hiyo. Allah. Aya. Ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi inayosema bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano, katika misingi mitano. Mmoja katika msingi wake zaka imo. Wa amma al-ijma', ama ijma' inothibitisha kuwa zaka ni wajibu, faqad ittafaqat al-ummatu ala annaha ruknun min arkani al-islam. Umma wa Kiislamu umeafikiana kwamba zaka ni wajibu, Waislamu watoe, na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Faman jahadaha kafara, aliyefikisha kiwango cha kutoa zaka, zaka ya biashara, zaka ya mali, zaka ya nafaka, zaka umefikisha kiwango alafu ukasema zaka si wajibu. Nye mkae wapi? Mlikuwa wapi? Hamlimi, hamtafuti, mje mtafute, msema zaka. Zaka si wajibu bwana. Kafara, Muislamu huyu kashatoka katika Uislamu. Ni matajiri wangapi wamo mitaani mwetu? Hizi hazina baraka ya Mungu, hazitekelelezewi kinachotakiwa. Muislamu badilika katika biashara yako unaofanya, hakikisha kuna zaka. Tutawaeleza pole pole, mtu atigwe pesa na Airtel Money afikishe kiwango gani mtaji wake, atawajibika zaka. Tutafika katika uwanja huo. Leo tunathibitisha Uislamu umesema nini kuhusu zaka. Kwa hivyo atakayepinga kuwa zaka si wajibu, kafara, shatoka katika Uislamu. Illa an yakuna qariba ahdin bil Islam, isipokuwa kama huyu mtu kasilimu jana na juzi. Fayuarrafu, ataelezwa na kufahamishwa kwamba kuna wajibu huu. Waman manaaha, na atakayezuia zaka, wa huwa yaatakidu wujubaha, anakubali kwamba zaka kweli ni lazima, lakini kutoa, ana masheli, ana magari, ana manini. Magari sio magari ya kutembelea, ana magari ya biashara. Ukimwambia toa zaka, anakubali kweli kweli kweli, ustadhi, inshallah nitajita. Hatoi, au atawapanga hapa watu kama 200 300, anawapa kila mmoja 10,000 10,000, anadhani hii ni zaka. 10,000 ndio zaka ya nini? Ewe Waislamu, 10,000 ndio zaka. Huyu ushampa 10,000, kesho kesho kutwa sana rudi anataka tena. Eh? La ilaha illa Allah. Haya. Ukhidhat minhu qahran wa man manaaha, atakayezuia zaka, wa huwa ya'taqidu wujubaha, ana itikada, anaamini ndani ya moyo wake kuwa zaka ni wajibu. Ukhidhat minhu qahran, kama ni serikali ya Kiislamu inatakiwa ichukue mle kwa nguvu. Kwa hivyo leo tutaishia hapa. Tumeona Mwenyezi Mungu ametuelekeza khudh min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakihim, tumejifundisha hayo. Na kama Muislamu anazo mali na hatoi zaka, kama ni serikali ya Kiislamu inatakiwa mali ile ya zaka ikachukuliwa kwa nguvu, chukuliwa kwa nguvu. Waislamu wa nchi hii, Waislamu ndio matajiri bwana, wewe usidanganywe na mtu. Waislamu ndio matajiri, usisikie habari za watu wengine. Waislamu ndio matajiri katika nchi hii. Lakini tizama hali ya Uislamu na Waislamu na wanaohudumikia Uislamu, wana hali mbaya kuliko watu wengine wote. Kwa nini hali hii? Tutaelekezana polepole. Kesho inshallah tutaeleza ni nani anayewajibika kutoa zaka na kwenye vitu gani italazimika ndio zaka, kitu gani, kitu gani, kitu gani utalazimika utoe zaka. Mbele ya safari tutaeleza zaka za biashara na hivi na hivi na hivi. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.